Allah subhanahu wa ta'ala allamana fi surah al-Baqara an naqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba an-nar. Hii dua ikhwani ni dua kubwa sana. Wewe utaiangalia hivyo utasema hii dua ya kawaida, mimi niliona atasema dua gani, kumbe ni hii ambayo tuijua. Ndio hii ambayo tuijua, lakini ni dua muhimu sana. Hadha dua jami'un li sa'adati ad-darain, li khairi ad-darain, khairi iliyoko katika nyumba zote mbili, pamoja na wiqaya min al-adhab. Madha baqi? Kitu gani katika haya maneno ukishayasema itakuwa wewe bado hujaomba kitu gani? Atina fi dunya hasana, hasana nakira, ambayo katika hii ibara imekuja kwa sigha hii ili hata tashmala jamia anwa'i alhasanat, ili ikusanye kila aina ya hasana, hasana yote unayotaka wewe iko ndani hapo. Alilmu nafi ni hasana ipo, azawja saliha ni hasana ipo, al-amal al-halal al-kasbu al-halal ni hasana ipo katika hilo. Kul hasana dakhila fi hadhihi al-kalima, rabbana atina fi ad-dunya hasana, nakira fi siyaq al-ithbat تفيد العموم والشمول، وفي سياق الدعاء والطلب كذلك. Ndivyo ilivyokuja katika hii aya. Haya ni maneno ya wanazuoni wa usul. Wa fil akhirati, sasa hapo ni duniani, na akhira tupe hasana. Haya akhira wewe watamani nini? Kul anwa'i alhasanat tashtahiha wa tatamannaha fil akhirah fahiya dakhila fi kalimat fil akhirati hasana. Kisha kuna nyongeza ya waqina adhaba annar. Ukishatupa hasanat al-akhirah na utuepushe na adhabu ya moto. Sasa ni lipi utakuwa wewe hujaomba katika haya maneno? Sasa huyu anayesema haya maneno na yule ambaye anayesema ya Rabbi urzuqni zawjatan salihah warzuqni auladan salihin warzuqni amalan halalan ya rabbal alamin warzuqni baitan, waanza kutaja moja moja, ushapewa kwa mukhtasari ibara moja tajma' lak kull ma fi aqlik. Allahu akbar. Ndio maana tukaambiwa ndugu zanguni tushikamane na dua ma'thur, al-ad'iya al-thabita fi al-Quran wa thabita an nabiyina sallallahu alaihi wasallam, dua zilizothubutu kwa Quran na dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana hizi ni dua za mkusanyo, zinaitwa katika dua adhiya za Mtume zinaitwa dua za jawami'ul kalim. Wewe unadhani Mtume alayhi salatu wasalam eti kuna neno kasahau? Hakuna neno amesahau, bali makosa yatatoka kwako lao utamuongezea Mtume katika neno ambalo yeye hakulisema. Na haya ni katika baadhi ya makosa tunayofanya sisi katika dua. Tutakuja kueleza kule mbeleni katika adabu dua, itakuja kwa kirefu, lakini kwa ufupi tu niwapeni, labda kwa ufupi leo katika dua ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi allamahu iyah al-Hasan bin Ali, kamfundisha Hasan bin Ali dua al-qunut, akamfundisha Mtume alayhi salatu wasalam al-Hasan aseme unapokuwa katika kunuti useme Rabb Allahumma hdini fi man hadait, kwa sigha ya ifrad, maana kwa yomfundisha al-Hasan. Hii dua ya kunuti imefundishwa kwa lafzi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika mambo ambayo yana alamatul istifham, yanaleta question mark, ni kwamba inakuwaje Muislamu unapoisoma hii dua halafu tatadarak au tastadrik ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi kalami. Vipi inakuwa kwamba unamdiriki Mtume katika maneno yake? Katuambia tuseme Allah kwa sigha ya jamu. Sasa Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait. Hapa tukiwa katika wabarik lana fi ma atait, baadhi ya watu unawasikia wanakuambia wabarik lana alkhaira fi ma atait, tamko la khairi Allah Mtume akulitaja. Sasa ina maana kwamba hili tamko Mtume amelisahau, ukalifahamu wewe ukaona ngoja mimi niliweke, maana Mtume alikuwa limempita. La, alikumpita Mtume alayhi salatu wasallam.
Halikumpita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe hiyo nyongeza yako ndio hashu, la faida fihi. Hili tamko la khairi umelileta wewe halina faida katika hii ibara. Ibara ile ile ya Mtume alayhi salatu wasalam jami' imekusanya na imefunga kuingia tamko lingine lolote, na ukiongeza itakuwa ni nyongeza isiyokuwa na maana. Katika lugha ya Kiarabu inaitwa hashu. Maana wewe unaomba unasema wabarik lana fima a'taita, tubarikie katika yale uliyotupa. Sasa wewe unaposema tubarikie khairi, kwani Allah anabariki nini? Allah ubariki shari? Kuna shari ambayo Allah ibariki? Allah la yubarik shar. La yubariku Allah azza wa jalla illa ايش؟ Illa alkhair. Falimadha nastadrik ala kalam nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam?